Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo,
Huku tulipo tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, ndugu yangu Mwakilembe.
ninakushukuru sana. Nimeona maafisa wawili kutokea Marekani wanaongea na wanajeshi wa Ukraine na kuwatia moyo, yaani pamoja kuwa wanakufa kama kuku huko na mzee Prigozhin anaendelea kuwachinja, lakini hawakomi.
Wanakufa kama kuku Mwakilembe.
Ila hawakomi. Sasa nimeona maafisa hawa wako wawili wa Marekani wako na wanajeshi wa Ukraine wanawatia moyo pale kuwa ninyi bwana, piganeni kwa sababu najua mnapigania taifa na hivi na mtafaulu, alafu na sisi huku tutawapa sapoti ya kile mnachokihitaji, silaha na vitu vyote mnavyohitaji, msaada wowote ule tutawapa. Lakini pia wakati huo tunaandaa kuishtaki Urusi kwa uhaini wanaofanya, na tunaposema kuishtaki Urusi sio Urusi, watu wa Urusi, yani tunamaanisha Vladimir Putin. Ndio tunajiandaa kumshtaki kwa sababu amekuja amevamia hapa, ili asije akaendelea akaenda akavamia tena nchi nyingine tena. Sasa hii mimi lilinipa wasiwasi kwa sababu ukiangalia Putin amevamia mataifa mangapi, na ukilinganisha na Marekani wenyewe hao wanafiki wakubwa wanachowaambia wale wanajeshi, mimi hapa nimeshindwa kuelewa. Nikasema labda ni mimi sielewi, nirudi kwa ndugu yangu Mwandagasya, labda yeye anieleweshe. Eti wanataka kumshtaki Putin ili asije akaendelea na uhaini kwa sababu ameivamia Ukraine, wakimwacha ataenda kuvamia tena taifa lingine. Sasa nikashindwa kuelewa, Urusi imewahi kuvamia mataifa mangapi? Imeenda yani bila sababu ambayo kama Wamarekani wanawafanyaga majambazi wakubwa. Sasa mimi bwana, nikiongea sana nitakuwa na hasira sana, lakini labda wewe utaweza kuniambia vizuri ili niweze kuelewa.
Kwa hiyo bwana anawatia moyo wanajeshi wa Ukraine.
Anawatia moyo wa wanajeshi, anawaambia nyinyi nendeni mkapigane, sisi tutawapa misaada.
Anawafanya wanajeshi wa Ukraine waishi kwa matumaini.
Ndio.
Yaani waishi kwa matumaini kwa maana kwamba wasiogope.
Ndio.
Yeye ni Marekani huyo yeye.
Ndio, wako wawili, maafisa wawili wa Marekani.
Ni maafisa wametumwa.
Ndio.
Mashetani. Wanaona wenzao kufa ni raha. Sasa kama wanasema wasiogope, wanawatia moyo Mwakilembe ndugu yangu. Si waende wao au wao hawawezi kwenda?
Sasa wao ukienda kuwinda polini tunamtanguliza mbwa kwanza.
Kwamba Urusi, kwamba vita vikiisha watamfungulia kesi nani Putin, wamkamate ili Putin asije akarudia tena kufanya ujinga kama ambao ameufanya.
Alafu mbwa akikamata
Ili Putin watamkamata Putin wamshikishe adabu ili Putin asije akarudia tena kufanya ama kuvamia nchi nyingine, yani ili ashike adabu.
Kwa kuvamia Ukraine. Ndio. Ndio.
Sasa kwani kaanza leo kuvamia?
Ndio hapo sasa.
Kuvamia kaanza leo Mwakilembe? Hajaanza leo. Mwaka 1994 alivamia Chechnya. 94. Vikapigwa vita mpaka 96. Kama hiyo haitoshi, 96 vikaanza tena mwaka 2000. Vikapigwa vita mpaka mwaka 2007. Ndio amani ikatulia na Chechnya wakasema amani amani na amani ya Bwana na iwe nanyi. Wakaitikia milele amina, basi wakasambaratika. Namzungumzia baba yake Ramadhani Kadyrov.
Mzee Kadyrov mwenyewe.
Mzee Kadyrov mwenyewe amepigana vita na Putin miaka mingi, 94 wakaenda 96 wakapumzika, 2000 wakaanza mpaka mwaka 2007. Tena hiyo 2007 ni baada ya baba yake Ramadhani Kadyrov kuaga dunia. Na kuaga dunia ndipo Ramadhani Kadyrov akaona sasa hamna haja tena ya vita, amani ikatawale mahali hapa, wote tuitikie amina. Wakaitikia amina kwa mpaka leo Mwakilembe Chechnya ni sehemu ya Urusi na viongozi wa Chechnya wanaapa kulinda maslahi ya Urusi milele na milele daima. Ramadhani Kadyrov, taarifa zilizopo, ana mpango mkakati na yeye wa kuunda kundi lake kama Wagner.
Du.
Ramadhani Kadyrov na yeye ana mpango mkakati wa kuunda kikosi maalum kama Wagner. Amesema ninakwenda kuunda kikosi maalum kama Wagner, maalum kwa ajili ya kudili na watu ambao wamekuwa wakikandamiza mataifa mengine na kuyaibia mataifa mengine rasilimali zao.
Halo. Hey, watapita wapi sasa?
Wakina nani watapita?
Au wa magharibi watapita wapi kama Kadyrov na
Sasa nakumbuka vile vile Urusi mwaka jana kampuni kubwa ya gesi ile ya Urusi ile, Vladimir Putin amewapa mamlaka ya kuunda jeshi maalum kwa ajili ya kulinda mabomba ya Urusi. Bomba limejengwa kutoka Urusi mpaka China.
Hawa Gazprom.
Gazprom wao wamepewa mamlaka sasa ya kuunda jeshi lao kwa ajili ya kulinda mabomba, mazingira, miundombinu ya mafuta na gesi.
Okay.
Sasa Kadyrov pia amesema hapana, mimi ninakwenda kuunda kikosi kingine maalum kama Wagner kwa ajili ya kupambana na manyang'au ambao wamekuwa kwa miaka mingi wakinyonya na kuyaibia na kukandamiza mataifa masikini. Amezungumza Ramadhan Kadyrov. Mtata huyu na mbaba wa kivita na chawa Promax wa Vladimir Putin. Yuko hapo Chechnya. Baba yake alisimama vibaya mwanzo mwisho, baba yake. Tena naye alikuwa anasaidiwa saidiwa mataifa ya Kiarabu, si maeneo wapi na wapi wapi, kashindikana. Kama anavyosaidiwa Zelensky.
Ndio.
Kama anavyosaidiwa Zelensky. Baba yake Mwakilembe Ramadhani Kadyrov na hivyo hivyo kasaidiwa saidiwa miaka ya 90 hiyo, hamna kitu. Imeenda mpaka 96 hamna kitu. Wamekaa kidogo 99 ngombe imeanza tena. Amesaidiwa saidiwa hamna kitu mpaka amekufa. Ikabidi mtoto wake sasa akubali aishe kwamba amani ya nani? Amani ya Bwana iwe hapa mahali hapa. Tusikieni amina. Mpaka leo inavyoongea Ramadhani Kadyrov amemkubali Putin mpaka muda mpaka analia anavyompenda, anavyomkubali. Sasa Mwakilembe unaenda kumfariji nani? Kuna movie moja Mwakilembe inaitwa Fury Road. Na hii ni The Mask inaitwa kama sikosei. Kuna jamaa fulani mle ndani kama vile wametekwa na mzee fulani hivi, amewateka akili, wale jamaa waogopi kufa.
Yeah.
Anawaambia mkifa mnazaliwa tena.
Ni nini? Ni the nini Mad Max.
Sawa. Mad Max.
Mad Max.
Anawaambia nyie msiogope kufa, mkifa mnazaliwa tena. Sawa. Sasa wale jamaa wakiwa wanajitoa mwanga wanatamka kwamba I live, I live, I die. I live, I die again. Wanajilipua. Ndo mambo hayo ya Hollywood wanaingiza vitani. Mambo ya Hollywood unapeleka vitani kwa mtu ambaye ni Vladimir Putin, ambaye anawafagia kama takataka tu, kama takataka anawafagia kama takataka. Unamtia moyo mtu ambaye yuko ICU, unaona kabisa huyu mtu anakufa. Huyu mtu hajitambui, amechoka, muda si muda wote unamtia moyo kwamba usijali wewe, utakuja kuishi tu, ni mambo ya kawaida, Mwenyezi Mungu yupo, endelea kupambana, sio nini, na tutakuja ukishapona tutakutia moto, tutakupa na moja mbili tatu, ukishapona tutakupeleka wapi, usijali. Unamtia moyo mtu ambaye anakatana na roho. Ukraine yuko ukingoni. Ukraine sasa yuko ukingoni. Yaani hii miezi iliyobaki ndio anajaribu kwa mara ya mwisho. Ukraine yupo ukingoni. Unamtiaje moyo mtu ambaye ameshindwa kuyakomboa majimbo yake kwa miaka miwili? Unamtia moyo mtu ambaye amepoteza wanajeshi zaidi ya 350,000, majeruhi 350,000 wameshakufa.
Unamtaje moyo mtu namna hiyo? Mtu ambaye makamanda wake wote wamekufa, madege yameharibiwa, vifaru vimeharibiwa, miundombinu imeharibiwa, watu wako wamekufa, anapigwa kila siku, anapigwa hapo hapo Kivu, anapigiwa Kivu hapo hapo. Unamtiaje moyo mtu namna hiyo? Wazungu na wenyewe pia wazungukaji tu, wazungu wazungukaji tu, Mwakilembe.
Hao wazungu wazungukeni.
Wazungu wazungukeni, wazungukaji wale wanapenda kufa, acha wamalizane, kwa sababu kama unamtia mtu ambaye huyu atoboi.
Mm.
Taarifa zilizovuja za Pentagon na zimevuja zingine tena.
Mhm.
Taarifa hizo za Pentagon zinasema kwamba kwa vyovyote vile hata Zelensky apewe msaada gani hatoboi. Wanampa vimisaada vyepesi vyepesi.
Mm.
Nimemsikia nani anasema hivi Marekani, anasema kwamba chochote kile ambacho Zelensky aliomba tumemkabidhi.
Eh.
We have provided each and everything which was asked by Volodymyr Zelensky, President of Ukraine.
Mhm.
Wamesema Marekani juzi, we have just provided each and everything, any kind of aid which was proposed by Volodymyr Zelensky.
Mm.
Wamesha provide kila kitu. Sasa kama wame provide each and everything which was proposed or asked by Zelensky, maana ni kwamba Marekani naamini kwamba wamempa Zelensky chochote kile alichokuwa na alichokiomba amepewa.
Eh. Mhm.
Hawajampa ndege za kivita, maana zitatunguliwa,
Kirahisi tu.
ni hasara, maana ikitunguliwa moja ni hasara kubwa sana.
Mm.
Hata zile ndege ambazo maana Marekani ana ndege nyingi sana za F underscore 35, ndege zile ambao Israel anazo anapiga naipigia Syria.
Mm. Mhm.
Marekani anazo zaidi ya 600,
Mhm.
zaidi ya 600, ila hajampa ndege hata moja. Anazo ndege zaidi ya 600 Marekani.
Eh.
Sasa Zelensky wanamtia moyo kwenye hamna vita, sio pesa, vita sio mizinga, vita sio si nini, vita ni utashi na uzoefu.
Okay. Mm.
Una uzoefu wa vita wewe? Uzoefu wa vita huna. Jeshi la Ukraine, jeshi ni moja ya majeshi linafika katika nafasi kabla ya hapo walipo nafasi ya 32 si duniani, si nafasi ya 42, sikumbuki vizuri, duniani kwenye ranking kwa ubora.
Mhm.
Unapenda mtu ambaye kwa nafasi ya kwanza. Ye Zelensky amewahi kupigana vita gani? Ukraine imewahi kupigana vita gani katika historia? Hakuna,
Hakuna.
hakuna vita ambayo pigana nchi. Amewahi kupigana nchi changa, nchi changa sana, mwaka 317.
Mm.
Sasa amewahi pambana na nani Zelensky?
Mhm.
Wanamuingiza mkenge, wanamuingiza mkenge.
Kweli.
Kwa hiyo kufariji hiyo ndio ile kwamba I live, I die, I live, I die again. Ndio hiyo ndio kinachoendelea hapo Ukraine.
Mhm.
Unamfariji mtu ambaye unajua huyu hawezi kutoboa, anamwambia tuko pamoja, tunaendelea kukuombea. Unaweza mtu anakufa, mwambie bwana, wewe sikiliza, tunakuona Zelensky, tumeshawaona hamuwezi vita.
Mm.
Zelensky atakiwa aambie bwana, wewe nyie vita hamuwezi, achana na vita, kaa mezani yaishi.
Mm.
Naenda bwana, pigana pigana bwana, pigana pigana. Alafu ile nchi haina hela.
Eh.
Taiwan ananunua silaha Marekani. Taiwan ana hela.
Eh. Mhm.
Taiwan wana wako vizuri, wana hela.
Mm.
Asilimia kubwa wananunua, wakopeshwa, wananunua.
Mm.
Sasa Zelensky anakopeshwa. Sasa utakopeshwa mpaka lini?
Mm.
Unakopesha kulipa, utalipa lini?
Niwezi Mhm.
Mwakilembe, unaambiwa kuanzia tarehe 20 hapa ndani ya mwezi wa 4 peke yake, wanasema mwezi wa 4 peke yake tu umekufa wanajeshi 15,000.
Mm. Mhm.
Mwezi wa 4 peke yake 2023, nazungumzia 2023 wamekufa wanajeshi
Mm. Huo ni mwezi mmoja hivi. Huo ni mwezi mmoja.
15,000 mwezi mmoja, na hiyo ni Bakhmut sana sana. Maana huku kwingine huku, maana Zelensky anapeka kaweka nguvu Bakhmut, kwingine huku Urusi anasogea tu, anasogeza, wanachimba imechimba mitaro Mwakilembe sio kawaida,
Mhm. Eh. Eh. Mm.
imechimba mitaro ambapo gari hamna gari inapita pale, ni kwa lazima au tumbukie ubaki tu huko ndani.
Mhm. Ndio.
Imechimba mitaro ambayo sio ya kawaida, afu imetegwa mabomu ambayo sio ya kawaida, imetegwa mitego ambayo sio ya kawaida.
Mm.
Ndio maana wanasema kwamba uja upo kipindi unapanga, oh mimi ndio maana nitakwambia hivi Mwakilembe, kwa nini wanatangaza?
Mhm. Mm.
Tunampa Zelensky na tunampa Abrams, tunampa Leopard, tunampa Challenger, tunampa HIMARS, tunampa NASAMS, tunampa Sea Patriots, tunampa. Unampa nini? Kwa nini wanatangaza? Sasa msaada gani? Unakusaidia watu yatima unapiga na picha. Sasa maana yake nini? Unasaidia watu yatima, unataka na kuchukua video, si mbwembwe nyingi, mbwembwe kibao. Maana yake ni nini sasa?
Ili wengine waone.
Unawasaidia au unataka tuna wewe uonekane watu? Sasa wale Marekani mpaka akutangaze. Anakupa kitu anakutangaza, nimempa huyu bwana kitu, anakutangaza. Unapotangaza unavujisha, unampa adui nguvu ya kwamba kumbe ni mipango yao. Kumbe ni mipango yao. Haya, Donbas yote imewekwa anti-tanks. Zipo anti-tanks pale Donbas yote. Donbas yote ulinzi sio kawaida. Ndio maana Urusi yani mzee Prigozhin, yeye ni kwamba yeye harudi nyuma, anasonga mbele, na alisema ataongeza maeneo. Ataongeza maeneo, ataongeza kilomita 100 kila upande, 100 kila upande, 100 kila upande. Vita Mwakilembe ni utashi. Bahati mbaya sana